Leo nataka nikupe siri kubwa. Je, ni kweli nchi ya Korea Kaskazini mpaka sasa haijapata maambukizi ya huu ugonjwa mpya wa CORON'A? Mtazamaji na msikilizaji wa Lyimo Media, ikiwa ni msimu wa sikukuu ya Pasaka, basi nikutakie heri ya sikukuu. Nikusihi usherekee kwa amani na upendo. Pia vile vile, kama huna sababu ya muhimu ya kutoka, basi ni vyema ukasherekea nyumbani ukiwa na familia ili kuendelea kujikinga na ugonjwa huu hatari ulioifika dunia hivi sasa, kama serikali yetu pendwa na Wizara ya Afya wanavyotushauri. Pia wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe ili usipitwe na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Iko wazi hivi sasa dunia imekumbwa na ugonjwa mbaya wa CORON'A ambao mpaka sasa wataalamu wa afya wanahangaika kuupatia tiba au kinga, lakini bado haijapatikana. Ugonjwa huu mbaya mpaka hivi sasa umekumba mataifa mengi duniani na makubwa, ambapo mwanzo ulianzia au uligundulika kule nchini China, lakini mpaka hivi sasa ninavyoongea umekumba nchi nyingi duniani. Ugonjwa huu japokuwa ulianzia kule China, lakini umeweza kufika mpaka Afrika. Na hivi sasa mpaka tarehe ya leo ugonjwa huu upo pia nchini kwetu Tanzania, ambapo waziri wa afya alitujuza kuwa mpaka leo nchi yetu imekwisha pata jumla ya maambukizi 46. Tukitoka huko sasa, kuna maswali mengi yamekuwa vichwani mwa watu juu ya nchi ya Korea Kaskazini kusema mpaka sasa haijapata maambukizi ya ugonjwa huu. Watu wengi kama hawaamini amini swala hili na kufikia kila mmoja kusema au kuwaza lake. Na hii inatokana na kwa sababu nchi ya Korea iko karibu na nchi zilizopata maambukizi, tena maambukizi makubwa, lakini mpaka sasa nchi hiyo inasema haijapata maambukizi. Wataalam wamekuwa wakifuatilia nchi zote zilizoizunguka Korea na kugundua zote zimetangaza kupata maambukizi. Sasa hapo swali ndio linakuwa kubwa zaidi, je, ni kweli Korea Kaskazini hawajapata? Au wanaweza kuwa huenda wana dawa ya huu ugonjwa au wamepata hawajatangaza? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yamezagaa pia mitandaoni juu ya nchi hiyo ya Korea inayoongozwa na Rais Mbabe anayeongelewa sana na anayeogopeka pia kwa misimamo yake mikali, namwongelea Kim Jong-un. Watu wanajiuliza, ugonjwa huu wa CORON'A tayari umezipata nchi nyingi tena zenye uwezo wa kifedha na uwezo wa madaktari bingwa zaidi duniani kama Marekani, Uingereza, China, Spain, German, Ufaransa na nchi nyingine nyingi. Sasa Korea kuna nini? Ni kweli hakuna maambukizi? Baada ya swali hili kuwa kubwa sana, huku kila mmoja akisema au kuhisi lake, kiongozi wa nchi hiyo ya Korea Kaskazini Aprili 11 amejitokeza na kuongelea swala hilo la ugonjwa huu kuwepo au kutokuwepo kwenye nchi yake. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong-un Aprili 11 alionekana kwenye television akiendesha kikao cha kuweka mikakati zaidi ya kuwaweka raia wake salama dhidi ya janga hili la CORON'A, huku akisisitiza kuwa bado nchi yake haina hata kisa kimoja cha CORON'A hadi sasa. Hatuna CORON'A, ila tumekutana ili kuchukua tahadhari zaidi juu ya ugonjwa huu, na mpaka sasa tuna zaidi ya watu 500 tumewaweka karantini, ambao ni wageni na wale waliotoka nje ya nchi hii. Kiongozi huyo alisema kilichowasaidia mpaka sasa ni kwamba walifunga mipaka mapema tu pindi waliposikia taarifa za ugonjwa huu duniani, na hiyo ndio sababu kubwa ya wao kuwa salama mpaka sasa.
Mtazamaji wangu, pamoja na hayo kuongelewa na kiongozi huyo, lakini bado watu wengi na mataifa mengi yameendelea kusema huenda kuna usiri unaoendelea pale Korea Kaskazini juu ya ugonjwa huu. Wewe una lipi la kusema au unaamini kipi juu ya Korea kutokuwa na maambukizi mpaka sasa? Pia mtazamaji wangu, nikukumbushe kufuata yale tunaoshauriwa na serikali pamoja na Wizara ya Afya mpaka sasa juu ya kujikinga na ugonjwa huu, kwani wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Nawa mikono kila mara, usipende kujishika sehemu za uso ikiwa ni macho, pua na mdomo. Kaa mita 1 au hata 3 uongeapo na mtu. Jizuie kwa kitambaa au tishu ukohoapo au kupiga chafya. Usikae kwenye mikusanyiko ya watu. Usiende safari zisizo na ulazima. Kaa nyumbani, jilinde wewe na mlinde Mtanzania mwingine. Uhisipo dalili za kuumwa, tafadhali jitenge na uwahi hospitalini. Niliyokuletea hii taarifa ni mimi Ines Kasese wa hapa Lyimo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.